Majina anaitwa Mohamed Abdalla. Ninayo furaha kubwa sana kuwa katika familia hii ya Shaolin Temple Tanzania. Ningependa kuwakaribisha wengine ambao wana ndoto za kufanya Shaolin Kung Fu uje katika timu yetu hii au familia yetu hii ya Shaolin Temple Tanzania, maana ni mahala sahihi kabisa. Tofauti na watu wanavyodhania kwamba utaenda Shaolin Temple kwamba utaanza mazoezi magumu tu moja kwa moja, utaanza push up nyingi, utachanuliwa msamba. Haiko hivyo. Ni mazoezi ambayo yako katika utaratibu na yapo katika mlolongo ambao unaeleweka. Hivyo mpaka sasa hivi mimi kwa muda huu mchache ambao niko naye familia hii ya Shaolin Temple Tanzania chini ya usimamizi wa mwalimu wangu Master Mfaume, ninaona kwamba nina mwelekeo sahihi kabisa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya naweza kuvifanya, na kuna faida mbalimbali ambazo niko nazo. Nilikuwa siwezi kufanya vitu baadhi, labda kupiga push up kadhaa, kufanya mazoezi ya viungo, ile flexibility yote hiyo imekuja hapa, najua ni mwepesi na vile. Kwa hiyo naamini hata wewe ambaye uko nje ya familia hii usitishwe wala usione kama ni vitu tofauti sana. Ukipata mwalimu sahihi na darasa ambalo liko katika mifumo sahihi ya uendeshaji kama Shaolin Temple Tanzania, unaweza kufanya haya unaona ambao wengine wanayofanya. Ninapotenga muda wangu nakuja kwa mwalimu darasani, anajua kuandaa ratiba zake na programu zake, anaangalia pia uelewa wako, tunaenda taratibu na ninapiga hatua naona. Kwa hiyo changamoto ya muda isikutishe, isikukatishe tamaa ukaona kwamba huwezi kufanya Shaolin Kung Fu, huwezi kufanya wushu kutokana na muda wako umebana, labda unapata masaa mawili kwa siku, unapata lisali moja au ni weekend mpaka weekend. Wapo ambao wanafanya hivyo na wako katika hatua nzuri, na mimi mwenyewe pia nina changamoto hiyo ya muda, lakini ninaona maendeleo, ninapiga hatua. Kwa hiyo mwalimu wangu anajua jinsi ya kufix na kubalance muda kwa kila mwanafunzi ili kufika pale ambapo anatakiwa kufika kwa wakati. Kuna vitu ambavyo nimejifunza ndani ya darasa ambavyo ni basic ambavyo katika jamii lazima, yani vina relate, lazima viwe katika maisha kila siku. Cha kwanza ni concentration, ule umakini. Tangu nimejifunza hapa, mwalimu wangu Master Mfaume akiwa ananielekeza mimi, akiwa anatuelekeza darasa kwa pamoja, anaelezea na kusisitiza sana juu ya concentration, umakini. Katika kila unachokifanya basi fanya kwa umakini. Sawa? Kwa hiyo ni faida ambayo mimi nimeipata kwamba katika kila unachokifanya, iwe darasani, iwe nje, unaweza kuapply nje ya maisha ya Kung Fu, kwamba umakini ni jambo ambalo linahitajika sana katika kufanya kitu ili kilete nini? Kilete matokeo chanya. Jambo lingine ambalo ninajifunza ndani ya familia hii ya Shaolin Temple Tanzania ni kufanya kazi kwa pamoja kama teamwork. Maana mambo yote ambayo anatufundisha mwalimu wetu huwa anatufundisha kama mtu mmoja mmoja, lakini kuna muda na kuna wakati anahitaji yale mambo tuyafanye as a team. Tunafanya kwa pamoja, si ndio? As a team, nasema kama teamwork, faida ambayo nimepata. Lazima unakuwa kuna ile kwamba ni kwenda kwa pamoja labda hivi katika jambo ili kuachieve kile kitu ambacho mnataka mkifanye kama as a team. Faida nyingine ambayo nimeipata ndani ya Shaolin Temple Tanzania, nadhani ni swala la umuhimu wa muda. Tangu nimekuja hapa nimekuwa najua sana ku keep time, kwamba nina muda mchache wa kufanya mazoezi ndani ya siku, ndani ya wiki, ndani nini, basi lazima nichunge ule muda. Na mwalimu wangu amekuwa ni mfano mzuri sana wa kuchunga muda. Tumekubaliana muda wa kufanya darasa ni kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, basi unakuta mwalimu wangu amefika on time na mimi nimefika on time, tunaanza program zetu, ikifika muda kumaliza tumemaliza. Kwa hiyo nadhani hizo ni faida ambazo nimezipata mimi kama mimi kwa muda mchache ambao niko darasani, na natumai kwamba yeyote atakayekuja kujiunga na familia yetu ya Shaolin Temple Tanzania atapata hizi faida, yani kwamba hakuna option ya kwamba utazikosa hizi faida, lazima utapata hivi vitu. Baadhi nimetaja, kuna concentration, kuna masuala ya teamwork na kuna masuala ya nini ya kutunza muda. Hivi ni vitu ambavyo nimepata mimi kwa muda mchache. Shaolin Kung Fu ama Wushu ni ndoto zangu, imekuwa ni muda mrefu sana tangu nikiwa mdogo. Natamani kuja siku moja kufanya hii sanaa ya mapambano ambayo inajulikana kama Wushu au Shaolin Kung Fu. Lakini changamoto ambayo nimepata ilikuwa ni accessibility. Sikujua ni wapi naweza kupata mwalimu sahihi ama darasa sahihi la kufanya hiki ambacho nilikuwa natamani muda mrefu sana kukifanya. Nadhani ni shukuru zaidi teknolojia nadhani. Maana mimi sikupata mtu moja kwa moja ambaye alinionyesha moja kwa moja hapa ni kwa Master Mfaume au hapa anza kufanya Shaolin Kung Fu. Nimefuatia documentary zake ambazo alikuwa anafanya, amesoma wapi, amefanya vipi. Nikaona baadaye kama nikajiridhisha kwamba huyu mtu ni mtu sahihi kabisa, yuko katika utaratibu ambao unaweza kupita, na nikafika nikawa kama yeye. Ndipo nikachukua namba yake ya simu, nikajaribu siku moja, nikampigia, akaipokea vizuri simu yangu, tukazungumza, tukaonana, tukafanya arrangement, tukaandaa mazingira ambayo nikafika darasani, nimeanza kujifunza na kile ambacho nilikuwa nakiona katika mitandao ya kijamii Kwa kweli ni ukweli mtupu na ni mazingira halisi kabisa, hakuna janja janja kwamba ni kama vile ambao waona display kwenye mitandao yake ya kijamii, kama watu wanafanya hivi wanafanya hivi na idadi kadhaa wanafunzi, basi iko vile. Yeye mwenyewe amekuwa ni yuko vile, kama unavyoona vile ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anajali, basi na darasani yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko nje ya familia hii, kama unataka kufanya, nakwambia kwamba Shaolin Temple Tanzania chini ya usimamizi wa Master Mfaume ni sehemu sahihi. Mimi nimefika, mimi ni shahidi na wapo wengine ambao ni mashuhuda kupitia zile mitandao ya kijamii, zile videos ambao wanashare, zile documentary, yote ni ukweli mtupu na wale ni mashahidi. Mimi ni shahidi, na wewe utakayekuja kujiunga hapa utakuwa ni shahidi katika hili. So nawakaribisha tu watu ambao mpo nje, mje hapa, ni mahala sahihi. Mimi ni shahidi. Usikose nafasi ya kuwa pamoja na sisi. Si lazima uje darasani, unaweza kutumia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, unaweza kuandika Shaolin Temple Tanzania, ukamtafuta Master Mfaume ambaye anapatikana Facebook kwa jina hilo la Shaolin Temple Tanzania. Unaweza kumpata Instagram kwa jina hilo la Shaolin Temple Tanzania. Pia zipo channel zake ambazo ziko YouTube. Karibu.